Habari zako mpenzi mtazamaji, na kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki cha Jenerali Online. Leo ikiwa ni tanzia ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tatu. Nimekusanya hapa pamoja nami watu ambao ni wanaharakati, baadhi yao ni waandishi vile vile, na baadhi yao ni wachambuzi vile vile, na wengine wamechanganya sifa zote hizi. Na nikianzia kulia kwangu ninaye Bi Helen Kijo Bisimba ambaye anajulikana bila shaka kwa waangaliaji wa television. Ni mwanaharakati, ni mwanasheria, na amekuwa ni mtetezi mkuu wa haki za kisheria na haki za kibinadamu vile vile. Ni maarufu sana. Karibu sana Helen.
Asante, asante.
Karibu. Baada ya Bi Helen ninaye Guruli Kashinde ambaye ni mwandishi, ni mwalimu na ni mwandishi wa makala na ni msomaji wa vitabu, na ambaye amejipambanua kwa ujuzi wa kusoma vitabu na kuvielewa na vile vile kushare na wanajamii wengine. Kushoto kwangu yuko Bi Akilimali Gema ambaye yeye ni mwanaharakati vile vile, amekuwepo katika mitandao ya kijamii na katika asasi za kiraia kwa muda mrefu na ametoa mchango mkubwa sana, na baadhi yenu mtakuwa mmeona kazi aliyoifanya. Na kushoto kabisa yuko Bwana Johnson Minja ambaye ni mfanyabiashara, ni mwanaharakati wa masuala ya biashara, lakini vile vile ni mfuatiliaji wa masuala ya kijamii, ya kisiasa na kiuchumi hapa jijini Dar es Salaam. Na sote hapa kwa pamoja tutakuwa tukijadili Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa rais kama nilivyosema wa awamu ya tatu ya utawala wa Tanzania, ametutoka hivi karibuni, na tunataka tujue hasa tutamkumbuka kwa lipi, nini alichofanya, yapi mema aliyafanya, kama kumekuwa na matatizo vyote yaseme, tujue ni vipi Watanzania wanaweza kumwenzi au kumkumbuka ndugu Benjamin Mkapa katika taswira zote alizokuwa nazo kama mwandishi wa habari, kama kiongozi katika idara mbalimbali za serikali na hatimaye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile nje ya mipaka yetu amekuwa na mchango upi ambao kwao ataweza kukumbukwa. Na omba nianze na Bi Akilimali. Tupe, ulimfahamu vipi Mheshimiwa Mkapa? Uliwahi kuhusiana naye moja kwa moja? Ni nini hasa unachokumbuka juu yake?
Asante sana. Kwanza naomba niseme tu nimesikitika sana kupokea hiki kifo, na nafikiri kwa sisi sote tunatoa pole kwa familia, kwa taifa na hata kwa watu wa kimataifa, sababu Rais Mkapa alikuwa ni mtu wa kimataifa. Mimi kama mwanaharakati, lakini hasa katika masuala ya utetezi wa jinsia na haki za binadamu, nikiwa moja ya wanaharakati ambao tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja katika makundi mbalimbali na mashirika ya kishirikiano. Kwa kweli niseme kwa ujumla, Rais Mkapa alikuwa na mchango mkubwa katika taifa, na hasa ukijua au tukichukulia kile kipindi alichopokea. Kilikuwa ni kipindi kigumu hasa katika swala la uchumi, na lilihitaji rais aliye mwangalifu, ambaye atatembea na watu, ambaye atashirikiana na watu ili kuweza kufanya kazi aliyopokea. Lakini ukimwangalia Rais Mkapa ameingia katika kipindi kile ambacho ndio tumeweka uwanja wa wazi wa Vyama vya siasa
Hii ni mwaka 1995.
995.
Sawa sawa.
95. Yeye alikuta tayari vuguvugu lile la vyama vya siasa. Kwa hiyo nafikiri katika uongozi wake ndio mara ya kwanza kumekuwa na vyama vya kisiasa kwa ajili ya kupigania. Kitu sisi, mimi hasa nachoweza kuona kutoka kwa yako mengi, na kwa sababu ni mazungumzo nitayazungumza hapa na pale, lakini nianze tu na kusema kwamba akiwa mwandishi, nafikiri alitumia taaluma yake ya uandishi kuweza kusikiliza sauti kwanza za watu, kusikiliza sauti za watu na kuona ni nini ambacho anatembea. Kwa hiyo alikuwa ni mtu aliyeonyesha kuanzia mwanzo kwamba yeye ni muwazi na alijisemea yeye ni mkweli. Lakini la pili au la tatu akasema ameumizwa sana na swala la rushwa ambalo lilikomaa. Sasa sisi ameingia katika kipindi ambacho kuanzia wakati wa Mwinyi kulikuwa na swala la urekebishaji wa uchumi. Na kwa sisi swala la urekebishaji uchumi na hasa mambo ya SAP, Structure Adjustment Program, ni moja ya ajenda iliyotufanya mimi nikiwa kama mwana TGNP kuanzisha hata shirika Tanzania, mtandao wa jinsia Tanzania, ambako ndio mtandao wa jinsia Tanzania ulianza 95.
TGNP, hebu sawa.
Lakini hapa nazungumzia kwa ujumla wake kama mwanachama, lakini kama mwanachama vile vile ya makundi ya wanawake na katiba, makundi ya wanawake ambayo tunataka sasa kuona kwamba tunashirikishwa kikamilifu. Ukiona ni kwamba nyuma huku tulikuwa tunazungumzia kwa mfano sisi wanawake, tulikuwa tunazungumzia wanawake na maendeleo, wanawake na maendeleo. Lakini katika kipindi Rais Mkapa anaingia, ametukuta tayari tumeanza ajenda ya kuangalia kwamba si wanawake tu wanaotaabika, ila ni makundi mengi, kwa mfano ya wanaume maskini, ya vijana hasa katika masuala ya ajira, na wamama ndio kabisa, kwa sababu wamama au wanawake tuseme ni watu ambao tayari katika culture zetu tunazijua, sio watu waliokuwa wamesoma sana, hata pamoja na kupigania uhuru, kufuatana sana na watu, lakini hata katika uongozi walikuwa hawaonekani sana. Kwa hiyo sasa ukiangalia ule mfumo wa uchumi ulikuwa unatoa nafasi ya ile tunayosema ubinafsishaji. Lakini unakuta kwamba makundi yaliyoathirika yalikuwa ni mengi. Ukiacha wanawake ambao hawakuwa kwenye ajira wengi sana, lakini ukiangalia wanaume, wanawake. Na ndio maana sisi tukaja na swala la kusema kwamba sasa tuache hili swala la wanawake na maendeleo au wanawake na nini, tuangalie sasa mfumo unao wagusa wote. Na ndio maana tukaja na swala la jinsia. Jinsia ni mahusiano ya kufikia rasilimali, ya kufikia waamuzi, ya kufikia swala zima la usawa. Na hapo ndipo tulipoona kwamba si wanawake tu walioguswa na swala hilo, bali ni wote. Lakini ukiangalia kwa ujumla wake, unakuja kukuta ni kama mfumo uliokuwa sasa unatuvuruga kidogo, kwa sababu unapoona mwanamume ndani ya familia anaachishwa kazi au anapunguzwa kwa sababu sasa kile kiwanda labda kimeuzwa au kile kiwanda sasa hakifanyi kazi nini, ilikuwa inaleta sasa maumivu makubwa sana katika familia, kwa sababu huyu ndio baba wa familia, lakini sasa anarudi hana kazi, na huku tulikuwa tunamtegemea yeye ndio alishe. Sasa kutokana na ule mfumo dume uliojikita katika jamii, walioumia sana tunapofanya mchakato huo, tunakuja kukuta kwamba ni wale waliokuwa na fursa, na sasa fursa zinaondoka mikononi mwao. Kwa hiyo hiyo ndio iliyotufanya hata sisi chama kusema hapana, hebu tuwe na mtazamo huu. Sasa kwa yeye tunamkumbukaje?
Chama una maana
Yaani kwa sisi wanaharakati, sorry, kwa maanake ukisema chama unaenda kwenye siasa.
ndio.
Sisi sio wanasiasa, Na kama shirika la TGNP, lakini kama FEMACT ambayo tuliunda ikawa nzito, ikawa na mashirika zaidi ya 60, zaidi ya 80, mpaka kipindi hicho chake tunafika mpaka mashirika zaidi hata ya 100 wakati wa kipindi chake.
Kwa hiyo chama kama shirika la TGNP.
Sasa kitu kikubwa ambacho sisi tulikuwa tunapinga na nakumbuka rais alikisikiliza ni sera za uchumi. Sera za uchumi na hasa sera zile za ubinafsishaji, sera za World Bank, sera za IMF, ambazo mashirika yale ya kifedha ya ulimwengu, mashirika ya kibiashara ya kiulimwengu, ambayo kwetu sisi tuliona ndio yaliyokuwa yanamsukuma atekeleze kile alichokuwa anatekeleza. Kwa hiyo ilibidi ajigao kuona kwamba je, anasikiliza hawa tu au anasikiliza sauti. Mimi nafurahi kwamba alikuwa ni mtu wa kati ambaye hizi sera zipo zilizokuwa zinamsukuma asikilize, lakini vile vile alikuwa ni mtu kama nilivyosema muwazi. Kwa hiyo alikuwa anasikiliza sauti za wanaharakati kwa umbali zinasemaje.
Guruli, wewe unasemaje?
Ndio.
Umemsikia Bi Akilimali Gema alivyoongea juu ya Rais Mkapa.
Ndio.
Wewe bila shaka hukufanya kazi naye na inawezekana hujawahi kukutana naye, lakini umekuwa ukikua ukiendeleza maisha yako chini ya utawala wake, na kwa hiyo unajua nini alikuwa anafanya ambacho labda kimekuhusu kwa namna moja au nyingine.
Kabisa kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa. Nashukuru sana. Kwanza ni kweli mimi mwaka 95 naingia madarakani kwa darasa la tatu. Kwa hiyo ni kweli baadaye nimekuwa na awamu ya pili nimekuwa katika huo mfumo. Lakini la pili ni msiba mkubwa kama alivyosema Bi Akilimali. Kwa kumbukumbu zangu manake Tanzania huu ni msiba wa pili mkubwa sana tunapata. Wa kwanza ni wa baba wa taifa, kiongozi wa kitaifa, wa pili ni huu. Kwa hiyo katika kaya manake ni mbuyu mkubwa sana umedondoka. Lakini la tatu nianzie pale alipoishia kwa eneo moja la huyu alikuwa ni rais aliyeingia madarakani kwa mara ya kwanza katika mfumo wa ushindani wa siasa 95. Manake Mkapa marehemu alikuwa na fursa kubwa sana ya kustawisha utamaduni huo wa siasa za ushindani hatimaye ukomae kwa nguvu kubwa. Jitihada hizo kwa upande wangu naziona hazikufanyika kwa juhudi ambayo ilikusudiwa, na mbolea ya kustawisha mfumo wa vyama vya ushindani na mawazo kinzani haukumea sana kama ilivyokuwa matarajio. Labda baadaye nitaeleza maana yake nini. Lakini la pili namuona ni kama rais aliyeingia madarakani akiwa sio maarufu, alafu aliondoka akiwa maarufu. Mzee Mkapa aliingia madarakani kwa nguvu kubwa sana, au kwa maana ya kwamba kama yeye mwenyewe mara kadhaa amerekodiwa akisema Mwalimu Nyerere ndio alikuwa kama muhunzi, mtengenezaji wake. Kwa aliingia kwenye nafasi akiwa mtu ambaye hajulikani sana, na ushahidi unaweza kuonekana kwenye uchaguzi. Kura alizozipata mwaka 95 ni asilimia 60, 61. Awamu ya pili alipata asilimia 70, 71. Unaweza ukanisahihisha kwa sababu naamini wewe ulikuwepo na ulishiriki kwenye kampeni. Hii inatoa taswira ya kwamba aliingia mtu akiwa wa kawaida kabisa na alitoka akiwa maarufu sana. Sasa umaarufu wake ndio tunaweza kujadili. Ninavyosema mpaka sasa Tanzania tulipata fursa mbili za kujisaili kama taifa. Ya kwanza ilikuwa ni ya 92, 95 kwa maana tuko kwenye mfumo mpya wa kubadilisha tamaduni za kufikiri, akili na kuweka mistari iliyo bora ili kujenga jamii inayoheshimiana sana. Fursa ya pili ambayo tuliipoteza ni ya mchakato wa katiba. Hiyo labda litapata fursa nyingine. Sasa hii fursa ambayo ninasema hata baada ya Mkapa kutoka madarakani, waliokuja hawakuona haja ya kutengeneza mustakabali wa kujenga taasisi za upinzani na kuweka sheria ambazo zinaweza kutupa chachu wa maendeleo kwa maana ya kuwa na mawazo shindani. Kwa mimi ukiniambia mpaka leo madhara yake ni kwamba, na I'm very sorry, hatuna vyama vya siasa.
bali tuna vikundi vinavyopambana na dola, kwa sababu hakuna misingi inayovishikilia na kuvipush. Kwa kwangu mimi nikimwangalia Mkapa kwa jicho hilo ninaweza kusema hivyo, lakini zaidi ya uimara wake ni uwezo wa utamaduni ambao ameuacha, bahati mbaya ukakosa pia mwendelezo. Huyu alikuwa na utamaduni wa kuwasiliana na jamii yake, wananchi, kila mwisho wa mwezi. Hotuba zake zilijenga umaarufu sana. Nakumbuka sisi tuko shule, moja ya assignment ambazo tulikuwa tunapewa, jamani, kesho Jumapili mwisho wa mwezi. Kirudi shuleni mwalimu akwambia, "Hey, rais alisema nini jana?" Kunaona alikuwa na uwezo wa kuwasiliana na uwezo wa kujenga hoja, na kwa kweli alijenga watu kuvutiwa sana jinsi kiongozi anaweza kufanya. Ni utamaduni ambao ulikuwa mzuri kwa maana ya kufanya ile dhana ya uwajibikaji, utoaji wa taarifa na uwazi, hata kama ukuwa uwazi uliotarajiwa, lakini ni utamaduni mzuri ambao mimi ninaushindwa kuuona sasa hivi na tumeupoteza. Labda kwa hapo mimi naweza kusema hivi.
Asante sana Bwana Guruli. Bi Helen, wewe umefanya kazi nadhani karibu niseme moja kwa moja, lakini si kweli. Umehusiana moja kwa moja na Mheshimiwa Mkapa akiwa rais. Na mlishughulikia changamoto kadhaa katika kipindi hicho cha urais wake. Nini hasa unakumbuka kutoka na kipindi hicho?
Ya, kama wengine pia na mimi nasikitishwa na kifo, mtu akifa inasikitisha. Kwa hiyo natoa pole kwa wote tulioguswa na msiba huo. Lakini nakumbuka kwa sababu mimi nilianza tu kazi na ndo awamu hii ya Rais Mkapa imeanza, na imeanza kama alivyosema ndugu, na mfumo wa vyama vingi, kwa hiyo vitu havieleweki sana, lakini hali ya rushwa ilikuwa mbaya sana nchini, sana sana. Nakumbuka alisifiwa sana Rais Mkapa alipounda ile tume ilikuwa maarufu ikiitwa Tume ya Warioba, ambayo ile tume ilitengeneza taarifa moja kubwa sana ambayo baadaye ilitusikitisha kwamba imesaidia saidia vitu, lakini tulikuwa tumetegemea ingepokewa kwa kishindo kikubwa sana iweze kufanya yale mambo ambayo yalikuwa yamependekezwa kule. Kuna machache yalichukuliwa, hata sheria zikabadilishwa na vitu kama hivyo, kama ubadilishwaji wa TAKUKURU na vitu kama hivyo. Lakini ile tume, nakumbuka kuna siku nilienda kuongea na wahisani wangu, wakasema hatujawahi kuona rais anayeweza kukubali kuunda tume ya rushwa alafu apokee na yale, yani wakawa wanaonyesha kwamba alifanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo na mategemeo pia yalikuwa ni makubwa sana kwamba patakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye swala la rushwa hapa nchini. Lakini baadaye tuliona hii tume ilikuwa inatumiwa sana nchi za nje kuliko, yani yale matokeo ya ile tume kuliko hapa nchini kwetu. Lakini jambo jingine amezungumzia habari za katiba. Wakati ule palikuwa na tume nyingine iliundwa ya Jaji Kisanga. Na alivyounda ile tume walikuwa wanaangalia white paper. Lakini sasa bahati nzuri au mbaya, walivyoenda kuhoji watu kulikuwa na maswali nadhani 11 aliyokuwa anatakiwa watu wayajadili. Lakini watu wakaibua mambo mengine nje ya yale. Na ile ilikuja ilileta fedheha kwa sababu jaji aliambiwa ameenda kufanya vitu ambavyo hakutumwa. Lakini ndio vitu ambavyo watu wenyewe walivitaka kuvizungumzia, hasa kwenye mambo ya hili swala la muungano. Walileta hoja ambayo haikuwepo kwenye hiyo maswali ya white paper. Lakini sisi kazi kubwa tuliyokuwa tumefanya wakati rais akiwa madarakani ilikuwa ni swala la kuna mambo mauaji yalitokea nchini, na mauaji yalitokea mwaka 96 ya Mwembe Chai. Wakati huo sisi tulikuwa shirika jipya sana kiasi ambacho nadhani hata cha kufanya tulikuwa tujui tunafanya nini. Lakini mwaka 2002 yale watu walikuwa wanafanya kama vile kukumbuka kwamba kuna watu waliuawa, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni mara ya kwanza askari wanaua alafu yani wanaonekana kabisa wanaona ni sawa, yani kitu kilikuwa ni mara ya kwanza ninavyokumbuka. Kwa hiyo ile mwaka 2002 walipokuwa watu wanakumbuka
Hiyo ni kwa sababu kulikuwa ni video Kwa maana ya television zilikuwa zimeingia mtaani.
Ndio. Ehe, kwa hiyo ndio watu
Kwa hiyo watu waliweza kuona,
Watu wakaanza kuona.
kuona.
waliweza kuona moja kwa moja.
Ndio maana nasema kwa mara ya kwanza, kwa sababu huko nyuma kama vilitokea watu hawakuviona, watu walishangaa sana. Lakini mwaka 2002 sasa watu walikuwa wanafanya, wametoka msikitini wakawa wanatoka kama vile kukumbushia ile tukio, na hiyo ikawa mbaya sana, walitaka kupigwa, waliua askari. Baadaye palikuwa na tatizo kubwa sana kule Mwembe Chai, watu walifuatwa, walipigwa, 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 wakarushwa kwenye makarandinga. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, na sisi wanaharakati tulitoka kuzungumza, na nakumbuka tulijibiwa na rais kwenye moja ya hotuba zake. Lakini kikubwa zaidi ni mwaka ule wa 2001 Januari, watu walipouawa kule Pemba. Ile nakumbuka tulitoa tamko, na hilo tamko nililisoma mimi kulaani kile kitendo, na baada ya hapo nilipata simu na watu wakisema, wewe huogopi, kwa nini unatoa maneno makali hivyo kwa rais wa nchi? Kwa sababu ilikuwa ni mbaya. Tulipata pia wakimbizi, nadhani sijakosea, ndio ilikuwa wakimbizi wetu wa kwanza kama taifa wa Tanzania kusemekana kwamba wamekuwa wakimbizi walipokimbilia Shimoni Kenya. Kwa hiyo ile ilileta, haikuwa picha nzuri sana kwa rais, na mimi nilivyomsoma, bahati mbaya alikuwa hakuonekana kwamba ilikuwa ni tatizo kubwa sana kivile wale watu walivyofahamu, ingawaje kwenye kitabu chake naona ameongea ongea habari ya hilo hali iliyotokea. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tulikuwa tumeyafanya, na lingine ni hili la takrima. Ilitungwa sheria nadhani mwaka huo mabadiliko ya katiba, wakisema kwamba mbunge au mtu anayegombea anaweza akaenda akawapa watu takrima ya Kiafrika. Sasa tulivyotafsiri tukaona hii takrima ya Kiafrika itakuwa ni rushwa hii. Kwa hiyo tulienda mahakamani. Tulipofika mahakamani, bahati nzuri mahakama ikatuelewa na ile sheria nikaambiwa ibadilishwe, na hakika ilibadilishwa, lakini pia ilikuwa ni kazi kweli katika mambo ambayo yalitokea. Lakini sasa watu wa sasa tukiangalia kwa upande huo wa uchanya au mambo mazuri ambayo marehemu Mkapa alifanya, mimi nakumbuka alipoingia tu madarakani alikataa kuitwa mtukufu. Na mimi nilitafsiri kwamba mtu anayekataa kuitwa mtukufu ni mtu mnyofu. Ya, unamsoma hivyo. Kwa nini alisema sitaki kuitwa mtukufu, mimi sio Mungu? Mimi sijui kwa nini nilimfurahia sana alivyosema vile. Lakini kitu kingine kikubwa, sisi tuna kampeni kubwa sana ya kupinga adhabu ya kifo. Ile adhabu ya kifo tunaipinga mpaka leo, na tunapambana sana na watu wa kila aina wakisema kwa nini mtu akiua kwa makusudi na yeye asiuawe, na sisi tunatoa hoja zetu. Haikufutwa ile wala haikujadiliwa sana wakati wa kipindi cha Rais Mkapa, lakini kilichotokea ni kwamba yule rais hakuwahi kusaini kwa takwimu tulizo nazo, hakuwahi kusaini mtu auawe. Kwa hiyo hiyo mimi naona ni jambo kwa upande wa sisi tuliokuwa tunatetea haki ya kuishi, ilikuwa jambo zuri kwamba kufanya mtu yoyote auawe baada ya kutiwa hatiani, kwa sababu tuko katika kujaribu kupinga watu wasiuawe kwa njia hiyo. Na jambo kubwa pia wakati huo ndio sheria za ardhi zilipitishwa. Hizi sheria za ardhi zilipita kwa, tulifanya kampeni kubwa sana wanaharakati, lakini hizo sheria zinatambulika sana kwa jinsi ambavyo zilijaribu kuleta usawa wa kijinsia, hata kama ni kwa matamshi, lakini ilisaidia wakati mnaenda kufundisha au kujaribu kufanya watu wafanye kitu. Ibara katika sheria zote mbili pamoja hata na ile sera yake inazungumza kwamba mwanamke ana haki ya kumiliki ardhi, kuipata, kuitumia kama alivyo mwanamume. Sasa ile ilikuwa ni kitu ambacho hakikuwepo, kwa sababu kiutendaji hata hivyo imekuwa ni shida. Watu wanafikiri mwenye haki na mamlaka ya kuwa na ardhi ni mwanaume, lakini hizo sheria zilipita katika kipindi hiki cha ndugu Mkapa. Na mimi ambaye nimezoea kusoma wakati watu wengine wa rika langu wameshamaliza kusoma, nilichekwa sana nilipoenda kusoma digrii yangu ya kwanza mwaka wa 92 mpaka 95. Kwa sababu kipindi hicho ulikuwa ukienda kusoma watu hawakuelewi kwa nini unaenda kusoma wakati watu wanatafuta pesa. Watu wakati walikuwa na pesa zimejazwa kwenye masoksi. Sasa alivyokuja Mkapa, Maana ile elimu niliyoisoma niliiona kwamba watu sasa wakawa wanalazimika, lazima uwe na cheti, lazima uwe umepitia elimu fulani ndio uweze kupata kazi au uweze kutambulika mahali. Alirudisha hiyo heshima ya elimu ambayo ilikuwa imepotea kabisa. Hii elimu ya shuleni ilikuwa imepotea kabisa, na watu wakaacha kusoma na watu wakaanza kuiba vyeti, yani kuna nini, kughushi vyeti, kwa sababu sasa watu walikataa shule, wakaacha shule, wakaenda zao kufanya vitu vyao ambavyo pia havikuwa vizuri sana, maana wangeweza kuwa wanavifanya, lakini ilikuwa ni wanaita mission town, mtu anafanya hivi hivi apate tu hela. Idea ilikuwa ni hela, haikuwa ni labda ufanye hata kitu cha msingi ambacho baadaye kitakuja kuendelea kiwe vipi, lakini ilikuwa ni mambo ya hivi na hivi ambayo yaliharibu sana nchi. Kwa hiyo alivyokuja Mkapa, haya mambo yalianza kubadilika, yalianza kubadilika, heshima hiyo ikarudi, na hata hiyo ajira za umma nazo zikapata nguvu. Isipokuwa tukirudi ule upande mwingine sasa, kama alivyosema Jema, ndio pale tunakutana na ubinafsishaji wa mashirika ya umma, ambalo moja lilinisikitisha sana ni shirika la NBC pamoja na ndege yetu ya taifa. Hivyo mimi katika ubinafsi wangu sijui kwa nini sikupenda kabisa vibinafsishwe. Ningesema wangebinafsisha kila kitu, lakini vile wasingefanya, lakini vilibinafsishwa na nyumba za serikali ziliuzwa, na matokeo ya kuuzwa zile nyumba ni kwamba mtu mfanyakazi wa serikali nyumba imeuzwa, anaenda aliyenunua ile nyumba anampangisha tena yule yule mfanyakazi wa serikali. Ile ilikuwa haikuleta picha nzuri, ingawa sasa hali ya uchumi pia ilianza kidogo kurudi, pamoja na ule uliitwa Ukapa, lakini ulikuwa kama unajenga sasa uchumi uliokomaa kuliko ule uchumi wa hela za watu mkononi, wakati uhalisia wa mambo, mtu wamejenga watu huku Mbezi Beach majumba mazuri, lakini njia ya kufikia hakuna. Inabidi sasa wanunue ma Land Cruiser kwa sababu mifumo haipo, na haipo kwa sababu mtu amepata hela zake anaenda anajenga lijumba lake, si ndio? Lakini sasa hawezi kujenga ile barabara, sio kazi yake, kodi hazichukuliwi, unakuta miundombinu hakuna na vitu kama hivyo.
Asante sana Helen. Umezungumza kwa muda mrefu kuhusu kazi yako na concerns zako ukiwa Legal and Human Rights Center.
Ndio.
Na je, LHRC hamkuwahi kupata matatizo na Mkapa kwa kazi yenu mlioifanya ya kutetea haki za binadamu
Sisi kama LHRC, asasi ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, wakati wa Mkapa hatukuwahi kupata tatizo la moja kwa moja hivi, hapana.
kama asasi? Kwa sababu kuna asasi nyingine zilipata matatizo.
Ndio mimi ya BAWATA walipata tatizo kubwa sana sana, lakini sisi hatukupata tatizo la moja kwa moja ambalo unaweza ukasema hili kipindi hiki ni hiyo tu kwamba mnaenda kuzungumza vitu, kuna vifuatilia, saa nyingine mnaweza mkapata kuhojiwa sana, kwa nini nyie mnaongea hivi na hivi, lakini kama taasisi hatukupata tatizo la moja kwa moja.
BAWATA. Asante sana. Narudi tena, utaona kwamba katika jopo la leo wanawake ni watu wa makamu kidogo, lakini wanaume ni kama watoto wao. Nakwenda kwa Johnson Minja. Minja, na wewe una, baada ya kuwasikiliza hawa kina mama wawili, wewe una taswira gani uliyopata? Bila shaka wewe ni kama guruli kidogo kwamba hukufanya kazi na Mkapa, lakini alikuhusu kwa maana kwamba kazi alizozifanya na sheria alizoziasisi na mifumo aliyokuwa akiendesha ilikuathiri wewe katika utendaji kazi wako. Ni vipi unamkumbuka?
Nashukuru Jenerali. Kwanza kabla ya kujibu swali lako, naomba nianze kwanza kwa kushukuru sana kwa kuwepo hapa na zaidi kwa kuwa na hawa mama zetu wakubwa kabisa, Mama Helen na Mama Akilimali. Tunapata kujifunza mengi. Pili niseme tunashukuru pia kwa sababu mjadala wetu zaidi umejielekeza kwenye kitabu cha maisha ya Rais Mkapa. Kwa hiyo tunatoa pole kama wenzangu wote walivyotangulia kusema kwa taifa, lakini pia kwa familia kwa kuondokewa na baba. Lakini nimejifunza kitu kingine cha muhimu kwamba Historia ya maisha yetu tunaiandika wenyewe. Kwa hiyo yeye Benjamin alifanikiwa kuandika kwa maana ya kitabu, lakini kwa maana ya jinsi tunavyoishi kila siku ndio tunafanya jenerali afahamike hivi kutokana na mfumo wa maisha yake na kila kitu. Ukifanikiwa kuandika kitabu, well and fine, umetusaidia kuturahisishia kazi, lakini kiukweli watu wanakuwa wanakufahamu na upende usipende, utazungumzwa ukiwa hai au ukiwa haupo hai. Kwa hiyo ni vizuri sana haswa kwa viongozi kutambua kwamba wakati wanapofanya kazi zao tunawaangalia na tunawaona na tunawatafsiri. Sasa tukija kwa mzee Benjamin, kwanza namuona kama mtu ambaye ana bahati. Ana bahati kwa sababu kiukweli hata wakati wa kampeni zake hakuwa maarufu kihivyo. Kuna watu wengine ambao walikuwa maarufu zaidi yake, lakini yamkini labda Mungu alipenda wakati wake huo awe rais wetu. Sasa alifanya nini alipopata hiyo bahati? Kuwa mtu ambaye kati ya Watanzania wengi umekuwa mmojawapo ambao anakaa katika ile nyumba kuu. Yapo ambayo aliyafanya ambayo mimi nayaona kama aliendeleza maendeleo ya taifa letu kutokana na hali aliyoikuta na matakwa ya wakati ule ambayo yalikuwa yanaakisi mwendelezo wa taifa mpaka sasa. Kwanza alirudisha nidhamu kwa utumishi wa umma, kwa sababu kama ambavyo Mama Helen amesema, kulikuwa kuna matatizo kwenye utumishi wa umma, kulikuwa kuna matatizo kwenye uchumi. Kulikuwa wakati anaingia mfumuko wa bei ulikuwa katika 27.4%. Ilikuwa ni hali mbaya sana. Aliweza kucontain uchumi akaurudisha katika hali nzuri, lakini pia aliweza kusababisha kulipwa mishahara kwa watumishi wa umma. By wakati huo, wakati anaingia madarakani, ilikuwa unapita muda mrefu watumishi wa umma hawajalipwa kwa sababu serikali haina pesa. Kwa hiyo ukiona moja kati ya vitu ambavyo vya kwanza kiuchumi alivyovishughulikia, alisimamia uanzishwaji wa mamlaka ya mapato nchini TRA, ambapo Julai 1996 TRA ndio ikaanza kufanya kazi. Kwa hiyo aliona umuhimu wa kukusanya mapato na kuyatumia kikamilifu ili kuweza kuleta tija kwa taifa. Alifanya kitu kikubwa. Leo miradi mingi ya maendeleo inafanywa kutokana na makusanyo ya kodi ambayo tunaweza kusema yanaenda yakitengemaa kila mara, lakini kuna mahali pa kuanzia. Sasa alianzisha, kwa alifanya kitu kikubwa sana. Lakini pia kwenye upande wa matumizi ya ofisi na uadilifu wa wafanyakazi ndo alianzisha kile chombo PCCB. Sasa juhudi zile za kuanzisha tunazipongeza. Sasa wengine wataendelea kutokea hapo, lakini angalau ile kuanzisha, mimi nasema Mkapa alianzisha vitu vingi vya kitaasisi. Ukiangalia kwa mfano hizi mamlaka za udhibiti nyingi ni yeye alizianzisha. Ukizungumzia EWURA, ukizungumzia TCRA, ukizungumzia mamlaka za udhibiti zote, regulatory authorities karibu zote yeye ndo alizianzisha. Kwa hiyo kwa muundo wa taasisi kama taifa alituweka mahali ambapo tuna msingi wa kujenga, kwa sababu nafikiri wakati wa Nyerere labda nchi ilikuwa inaendeshwa kwa kuaminiana zaidi, na ikafika mahali ikaonekana kumbe ile imani haitakiwi kuwepo sana, hata kama tunaaminiana, lakini tuwe na utaratibu ambao utatuongoza. Kwa hiyo aliweka utaratibu mzuri ambao ulituongoza, na matokeo yake hata jamii, jumuiya za kimataifa kama IMF wakati huo ikiwa inaongozwa na Horst Kohler ambaye baadaye alikuja kuwa rais wa Ujerumani na rais wa World Bank James Wolfensohn walimuelewa, na moja kati ya matokeo yake ni kwamba tulipata msamaha wa madeni kwa kiasi cha shilingi za dola bilioni 3 ambazo zilipunguza karibu 54% ya deni la taifa. Kwa hiyo ule utamaduni wake kama anavyosema mama yangu hapa Kilimani kwamba alileta ile ukweli na uwazi ambayo ilikuwa ndo sera yake. Hata kama unaweza ukaipima zaidi kuiona kama ilikuwa ni kwa kiwango gani, lakini angalau aliweza kuweka ule uwazi na kuwafanya wananchi kuelewa kwamba kuna kitu fulani ambacho tunataka kukifanya kama taifa, na akaenda mbali zaidi hata kutengeneza sheria. Ukiangalia kwa mfano kama Policy zile sera kama ya TAKUKURU, ya Mkurabita, kuna ile ilikuwa Mkukuta, pamoja na kuibua tena ile Azimio la Arusha. Yale yote yalikuwa ni katika kujaribu kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatengenezwa yanawekwa kwenye zile taasisi yana mahali pa kupitia. Kama Mkurabita ambao mimi nasema hizi zingine Mkukuta na Azimio nazifahamu kinadharia, lakini Mkurabita naifahamu kwa uhalisia wake kama wafanyabiashara. Ulikuwa ni mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania, ambayo ilikuwa inawaweka sasa Watanzania kwenye uwezo wa kuweza kuwa na karatasi za kuweza kuingia benki, kuchukua mikopo, kwa sababu ardhi zao zilikuwa zinarasimishwa na vitu vingi vya namna hiyo, lakini msingi hasa ni kuwafanya Watanzania kuweza kuwa katika uchumi. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho hata sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, na nilipokuwa mwenyekiti nilikuwa nikisimamia sana na wenzangu, ni kwamba tunapenda kuona uchumi ambao Watanzania wapo kwenye stage. Sio inafika mahali mnakuwa mna uchumi ambao ni wa kigeni. Na moja kati ya vitu ambavyo hata yeye mwenyewe Ben alijikuta analaumiwa ni wakati wa ubinafsishaji, kwamba alilaumiwa kwa sababu mashirika 171 ambayo yamebinafsishwa kati ya 300 nadhani 29 ambayo yalibinafsishwa, ilikuwa yameenda kwa wageni. Ni 121 tu ambayo yalikuwa almost kwa wenyeji. Kwa sasa ilikuwa kuna tatizo hilo kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia Watanzania ambao huenda hawana nguvu za kiuchumi, ambao huenda hawana elimu kubwa, lakini ndio wanaopaswa kushika na kuendesha uchumi wa taifa lao. Kwa angalau haikufanyika vizuri sana kwenye hiyo, sijui Mkukuta ilikuwaje na TASAF, lakini hiyo Mkurabita haikufanyika vizuri sana. Kwa matokeo yake bado Watanzania wakawa ni wanashangaa tu katika uchumi wa nchi yao, wanashangaa shangaa tu, kitu ambacho nafikiri kinahitaji mpaka sasa kufanyiwa kazi ili kuhakikisha kwamba kama tunazungumza uchumi wa nchi, kama tunazungumza ukuaji wa uchumi, uwe uakisi kwenye mifuko ya watu, kwenye maisha ya watu, sio ubaki tu kwenye takwimu ambazo wakati mwingine zinaonekana kama ni za kinadharia na watu wanaishia tu kupongeza vitu ambavyo havisaidii katika maisha yao. Lakini mwisho ni kwenye elimu, kwenye mpango wake wa MEM na MES ambayo alianzisha, na of course imekuja kuendelezwa kama nausema, alianzisha vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaonekana ni vizuri. Ni mpango wa elimu ya msingi ulikuwa ni muhimu sana, kwa sababu nafikiri alikuwa anajiangalia yeye mwenyewe alipotoka mpaka jinsi ambavyo elimu imemsaidia, imemfanya kuwa mtu aliyekuwa baadaye. Mpango wa elimu ya sekondari, lakini pia mikopo kwa wanachuo. Alifungua vyuo vingi ambavyo kabla vilikuwa ni vyuo labda vya watumishi wa umma. Ukiona vyuo kama IFM, vyuo kama hasa vyuo vya fedha cha uhasibu Arusha, chuo cha vyuo vingi vya ambavyo vilikuwa vinashiriki labda kwenye mashirika fulani fulani, alivifanya vyuo vya umma kwa kuruhusu mikopo itolewe na kuviongeza vyuo vingi kama DIT, vyuo vya ufundi, akaviinua vyuo vingi kuweza kutoa ngazi ya shahada na kuendelea. Kwa hiyo alifanya kitu, alipenda na aliamini elimu, na matokeo yake wataalamu wengi walizaliwa, na of course kama ambavyo amesema Mama Helen, inawezekana sasa wakazaliwa watu wengi ambao wamesoma lakini kipindi fulani wasithaminike, lakini kuna kipindi kitafika ambapo watu kutokana na uelewa wao na elimu ambayo wameipata inakuwa ni muhimu na ndio ujenzi hasa wa taifa. Kwa hiyo namuona Benjamin kama mtu ambaye kwa kiasi kikubwa sana alijaribu kufanya majukumu yake ambayo alipewa kwa nafasi muhimu na adhimu ambao anawapata watu wachache sana. Mpaka sasa nadhani ni watu watano tu Tanzania wamewahi kupata nafasi ya kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo amejitahidi kadri alivyoweza. Mimi naweza nikasema hayo mengi mazuri ni zaidi ya yale machache ambayo ni yenye changamoto kama ambavyo yamezungumzwa na nitaendelea kuzungumza hususan kwenye swala la privatization. Huo ndo muono wangu.
Asante sana Johnson na Bi Akilimali. Tuzungumze juu ya marehemu Benjamin Mkapa katika muktadha wa kukuza demokrasia katika nchi yetu. Unamuonaje mchango wake? Democratization.
Asante sana. Kwanza nimefurahi kwamba wenzangu wameweza kuibua mambo ya msingi sana ambayo tunaweza tukasema Ni mambo yaliyomletea sifa za kuendesha nchi kwa kipindi kile. Sema kweli, tunasema mifumo aliiweka na mifumo. Tatizo la kuweka ni kwamba kunakuwa sasa na nani mtekelezaji. Je, watu walikuwa tayari kutekeleza mifumo aliyoiweka? Na mara nyingi ndiko tunakoona mapungufu yake yanakuja kutokana na watekelezaji wa mifumo, lakini mifumo kama anavyosema hata ya elimu hata ya nini. Sasa ukija kwenye demokrasi, mimi hapo ndipo nilipompendea Rais Mkapa. Kusema ukweli, katika mtu kiongozi aliyeweza kuacha demokrasia ikatawala ni yeye. Na tunapoangalia katika demokrasia, tunaangalia hata katika vyama. Kaka mtoto wetu hapa amesema hajaona vyama, lakini hata kule kufurukuta kwao na kuwa huru kuendesha shughuli zao, wakafanya kampeni zao, whether wanafiti hawafiti, lakini wakawa wazi, wakafanya, wakapewa uwanja. Hiyo ni demokrasi walioitumia. Sasa inahitaji kuona, je, unatetea nini, una mwelekeo gani? Mimi demokrasi nimeiona katika mapana makubwa zaidi, zaidi hata ile ya kisiasa. Demokrasia hata katika jamii mbalimbali, kama tunavyosema mashirika yasiyo ya kiserikali, kule kuachiwa kutoa sauti zao, kuendesha hata kampeni, kwenda barabarani, kunyanyua mabango na kuweza kusema mawazo yao, na mtu asiweze kumwambia zima nini. Hiyo ni demokrasia kweli. Kwa sisi kipindi hicho ndio tulichopiga, ndio tulichotoa sauti zetu kama wanajamii, hasa mashirika yasiyo ya kiserikali. Ukikumbuka kampeni tulizoziendesha, moja tunaianzia tu kwanza 98, ile ambayo tuliongozwa na Edda Sanga akiwa mwenyekiti wa TAMWA kwenda bungeni kupigania swala lile la tunasema
Sheria ya makosa ya kujamiiana.
sheria ya makosa ya kujamiana SOSPA, kutokana na hali halisi ya hali ilivyokuwa inakuja ya ubakaji ya nini, watoto nini. Tulivyokaa tulikuwa tayari kukemp, kuweka kambi pale Business College Dodoma. Si kitu ni kitu cha ajabu sana, na mkaweza kuweka kempu pale, mkaweka mikutano yenu pale. Tuliweka kempu ili tuweze kupata kaposho kadogo ka kuwapa wabunge, si tukalala kwenye matenti ili kusave ile pesa ambayo tungeweza kulala kwenye maloji. Lakini fikiria, hawa ni wanaharakati wakiwa katika uwigo wa kutetea sheria ambayo wanaona kwamba ni, na tuliweza kuingia bungeni, na nakumbuka tulikuwa katika ule ukumbi wao, na tukaweza kutoa tamko na tukaweza kushinikiza wabunge kusaini ile nani yetu, yale mawazo ambayo tulitaka hiyo sheria ipitishwe. Si kawaida, isingekuwa kawaida hata kidogo. Kwa hiyo ndio maana naiona kwa kweli kwa upande wa demokrasia aliendeleza ile anayesema uwazi na ukweli, na akaacha watu waseme ukweli na uwazi ili aweze kupatia jamii. Kwa hiyo hiyo moja. Lakini sisi tulitoka mabarabarani, na mabarabarani tunapewa kabisa na kibali cha polisi, mabango, manini, nini. Hao tunakwenda barabarani, tunaungana kabisa, wapo barabarani tukipinga sera mbalimbali, na hasa hizi sera ambazo zilikuwa zinamkandamiza mwananchi. Na wakati mwingi tulikuwa tunasema serikali yetu haiwezi kujitetea kwa sababu ya ule umaskini uliokuwepo. Ni wazi itakubali ili iweze kupata misaada. Lakini sisi tulikuwa tunaangalia jinsi zile sera zinavyomwangamiza mwananchi wa kawaida, jinsi ambavyo zinatawala taifa.
Mfano hata hiyo ya ubinafsishaji, tulizungumzia sera ya ubinafsishaji isingekuwa mbaya kama ingelenga wananchi wenyewe wa Tanzania, kama vile Rais Nyerere alivyokuwa anasema, na waandaa watu wangu wafike mahali halafu ndio waje washike uongozi wa uchumi. Hiyo isingekuwa shida kwamba inamtoa kwenye serikali, inawakabidhi wananchi wake waendeleze kwa sababu ni. Lakini ubinafsishaji ulikuwa unaenda mikononi mwa watu ambao sio sahihi. Na ya pili, unapobinafsisha, si umeona serikali haifanyi vizuri, unataka huyu afanye vizuri, lakini ubinafsishaji uliokuja ulikuwa ni wa kuteketeza kabisa ile ari ya uchumi uliokuwa angalau umewekwa kidogo. Angalia juu ya viwanda mbalimbali na vile vile ile system, mifumo iliwekwa, lakini system strategy za kuweza kufikia uhalisia wa kusema kwamba tutavuna ilikuwa. Angalia viwanda vingi vilivyokwisha wakati ule. Tulikuwa tunazalisha nguo. Mimi huwa najivuna sana kama mnavyotuona sisi watu wazima. Nilikuwa najivuna sana. Hakuna kitenge kilichokuwa kinatoka kama kile cha Tanzania jamani. Rangi haitoki mpaka kitakapofikia mwisho wake. Kinachanika na rangi yake ile ile. Angalia tunavyohangaika sasa na vitu ambavyo ni uchafu mtupu. Mimi naviita ni uchafu. Uchafu. Actually ningekuwa ni waziri wa viwanda, mimi ningefunga viwanda vyote mpaka waje waamue kutoa quality ambayo inaweza ikatoa. Sasa ni hii ilitufanya sisi tuone, tulikuwa na macho kama jamii na tukasema hili labda anafungwa. Yeye binafsi asingeona structure iliyokuwepo, je, ilikuwa inaona? Kwa hiyo ile demokrasi aliyoachia tukasaili na ku raise na kunyanyua mabango na kufanya nini, ilikuja kusaidia kuwafikirisha na kuona je, ni mambo gani ambayo yanaweza kufanyika. Na katika mwanya huo ndio tulikuja hata na swala zima la bajeti. Kama utakumbuka, bajeti zetu zikitengenezwa zina karatasi iliyoandikwa siri. Sisi tulikwenda kubomoa hiyo siri. Na fikiria rais anayeruhusu ni wizara, lakini wizara yeye si ndio mwenye power. Yeye ndio mkuu wa nchi ambaye anaweza karuhusu. Tulisema mnaandikaje sera eti bajeti siri? Siri ya nini? Wakati ni kodi ya wananchi ndio inayotengeneza bajeti. Ni kodi inayokusanya. Bajeti ni mapato na matumizi. Na mapato yanatokana kwa kila mwananchi. Sisi tunasema hata mtoto aliyeko tumboni anatoa kodi. Anatoa kodi. Kwa sababu mama nisipokula vizuri na yule mtoto atakufa. Lakini mimi kula yangu wakati niko mjamzito sio kwa sababu hasa mwili wangu unataka, kwa sababu ya yule mtoto aliyeko tumboni. Chakula kile nakinunua ni kodi, nimelipa kodi pale. Kwa hiyo tulisema unawezaje kuweka siri? Bomoa, hakuna siri. Hii ni pato letu ambalo tunachangia wote. Lakini ule mfumo wa kuruhusu, unajua alianzisha mifumo ya uchambuzi wa bajeti kwa njia. Kwanza akaruhusu ile bajeti kwa mtazamo wa kijinsia. Katika Afrika ni Tanzania ya kwanza kuja na mkakati wa bajeti kwa mtazamo wa kijinsia. Na demokrasi ninayoiona pale ni ile ya kuruhusu kitu kama hicho kilichoanzia kwenye civil society, yani vyama visivyo vya kiserikali, ikaingizwa serikalini, ikapokelewa. Nakumbuka mwaka 1999, hii hata nilisema tena mahali pengine, ni kwamba guideline, ule mwongozo wa budget, ule mwongozo unaotengenezea budget ulikuwa na page. Zamani kulikuwa hakuna cha kusema kuna jinsia, kama nilivyosema, ilikuwa ni siri. Hata wanapotengeneza ni siri. Lakini tuliingia ndani ya ule mwongozo, tukasoma, tukasema ni kitu gani hiki hakijaonyesha ni jinsi gani ambavyo mwongozo utakuja kuelekeza pesa ziende kwenye vitu ambavyo vitamgusa mwananchi. Maji, shule, tunasema tutaenda shule. Iko wapi pesa? Wapi panaonekana? Sasa Baada ya pale ni kwamba mwaka 1999 ukienda nyuma ukasoma ile budget guideline, ina peji 2 zilizoandika kwamba sasa bajeti itatengenezwa kwa mtazamo wa kijinsia na wataalamu watakaa na wataalamu wa masuala ya jinsia TGNP wafundishwe namna ya kuingiza masuala ya jinsia kwenye bajeti. Fikiria hii ni document ya serikali inazungumza maneno yaliyotoka katika vikundi. Kwa hiyo ile ni demokrasi. Lakini ya pili, ukikumbuka jenerali, wewe na mimi tulikuwepo, angalia ile mfuatilio public expenditure review, sijui niite kwa Kiswahili ni nini ile, ambayo ilikuwa imeanzishwa kipindi kile kwa
Tathmini ya matumizi ya umma.
tathmini ya matumizi ya umma. Wanakuja watu wa World Bank wamekaa pale, inakuja serikali imekaa pale, wanakuja na wanajamii, vikundi visivyo vya kiserikali, mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyokuwa yanahusika na masuala ya sera ile tuliokwenda kuweka chokochoko huko, wanakaa na kupitia na kuruhusu maswali, marekebisho, manini. Tulikuwa sehemu ya hiyo jopo, tulikuwa sehemu yake. Sasa ukiangalia kiongozi anayeruhusu hivi vijitu vinatoka huku vinakuja kukamata na kuongoza hapa hii. Katika mapitio yetu ya bajeti tukaja tukakuta kuna kitu kinachoitwa macroeconomics, na watu wa economics wanajigamba kwamba huwezi kugusa jinsia na macro haiguswi. Tukasema macro ni nini? Jamani, hii inatoka ni kimataifa. Tukasema hawa mataifa nao walikaa wakafanya. Sasa kwa sababu ya hizi sera zilizotukamata ndio maana mnaona mataifa. Tukasema sisi hatukubali. Katika Tanzania, tofauti labda na nchi nyingine, Tanzania idadi kubwa ya wananchi ni wakulima na wengi wa wakulima ni wanawake. Lakini idadi kubwa ya wanawake na wale wengine waliotolewa kwenye mifumo rasmi ya ajira ndio wale wanaofanya kazi za binafsi huku kuzalisha, vijana wanazalisha mitandao yao hapa na nini, vishughuli vyao. Pesa yao ina be captured wapi? Inadakwa wapi katika mahesabu ya kitaifa? Ilionekana haidakwi. Kwa hiyo bajeti si mapato na matumizi. Matumizi yanapokuja kugawanywa haimgusi huyu kijana anayeendesha vishughuli vyake, lakini si anazalisha, anajilisha, hamtegemei serikali, ambapo lile ni pato kwa serikali. Inatakiwa itambue ile ni pato la taifa, iingizwe na yeye wakati wa mgawanyo ifikie katika shughuli. Kwa mfano, anafanya tu shughuli hata za kutuchotea maji na magudulia na nini, kile kigudulia atakachotengeneza ataweza kurahisishiwa kutengeneza vizuri, akapeleka maji kule na kadhalika, vishughuli vingine. Sasa ukija kwenye kundi sasa la wamama ambao ndio wana kazi nyingi hizi ambazo ziliwatoa hata katika elimu wasiwemo, pamoja na mila na desturi, lakini vile vile mifumo iliwatoa kina mama wasiwe kule, wako bize kila wakati nyumbani. Shughuli zao zinazowakalisha pale wasiende kuzalisha uchumi mkuu ni nini? Maji ya mbali. Ukienda kwenye bajeti yaka umbali wa maji haujafikiriwa sana. Kwa hiyo mimi ninachosema, walikubali sasa kuitazama macroeconomic na wakaiwekea misingi na wakaanza kutazama sasa hivi vitu ambavyo ndio vinawabana wananchi wasiingie kwenye mfumo wa uchumi mkuu. Ni demokrasi.
Sawa.
Demokrasi iliyokuwa kubwa na nzuri na kawaida.
Asante dada Akilimali.
Lakini demokrasi ya mwisho ninayosema, siku waliokutana pale New Africa Hotel, imekuja IMF, imekuja na nani na wakina Museveni walikuwepo, si tumeenda na mabango.
Na ndio.
Polisi ametushika, ameenda kutuweka ndani na tunahojiwa kule, tukaja tukatolewa na wenzetu wakina Shika kina, lakini kesho yake wenyewe walikuwa wanajionyesha, na mimi nakumbuka kabisa tuko pale, yaani Rais Mkapa na Museveni wanajionyesha, Museveni anamuonyesha mabango yalivyoandikwa, halafu anacheka kweli na kupiga Yaani nakupiga mikono hivi. Alafu anakuja kukuta watu waliotengeneza hii wamewekwa ndani. Alitoa tamko usiku ule ule Rais Mkapa na kusema polisi hawakuwa na haki ya kuwashika na kuwaweka ndani wanaharakati. Walikuwa wanatoa mawazo yao. Hiyo si demokrasi jamani? Demokrasi kubwa sana. Kwa vyama, nafikiri kwa vyama wenzangu hata watasema zaidi, lakini kwa vyama watu wameyoyoma tu hivi, wachokozi chokozi, lakini vyama vipo tu, mara vinashtumu, vinafanya nini, lakini wanaendelea ile demokrasi.
Sawa.
Na nafikiri alijenga misingi mizuri ambayo kwa kweli ni lazima taifa lijitafiti kama ile demokrasi bado ipo au haipo.
Sawa. Nakushukuru dada Akilimali. Nadhani taswira ya kazi aliyofanya Mheshimiwa Mkapa ina pembe nyingi ambazo unaweza kuzifuatilia na kuona zimetokea wapi, zilitokea wapi na zimekwenda wapi. Kwa mfano, ameingia kwenye uongozi mwaka 95. 95 ilikuwa ndio mwanzo kabisa wa siasa za ushindani za vyama vingi, na tulikuwa na miaka kama mitatu hivi ya Rais Ali Hassan Mwinyi ambayo ilifanya kazi moja kubwa katika miaka mitatu kati ya 92 na 95. Ilikuwa ni kazi ya kuweka misingi ya ushindani wa kisiasa na kufungua maeneo ya wananchi kufanya shughuli zao za kisiasa na za kijamii, hata za biashara na kiuchumi, kwa uhuru mkubwa zaidi kuliko uliokuwepo katika miaka ya nyuma. Kwa hiyo Rais Ali Hassan Mwinyi alikuwa ameanza kufungulia sana hiyo space. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkapa alirithi hiyo, alirithi momentum ya aina fulani kutoka kwa Mwinyi. Mtu anayefanya utafiti wa kihistoria anataka kujua ile momentum aliipeleka wapi, aliendeleza vipi, aliikuza vipi, aliinua vipi. Inawezekana hiyo momentum ndio ilimpa uwezo huo wa kuangalia mambo mnaandamana, mabango na nini, na akavumilia. Haina, si uthibitisho, haina uthibitisho kwamba alikuwa anapenda.
Lakini hiyo ya alikuta
Iko momentum, iko momentum aliirithi. Na wakati mwingine unapata mifano inakuonyesha kwamba labda hata hiyo aliyofanya, uvumilivu huo alikuwa labda anatafuta nafasi ya kushughulikia pale atakapokuwa na nguvu ya kushughulikia. Kwa mfano, ndiye alimwalika marehemu Arap Moi kuja bungeni na kuwaambia wabunge kwamba tahadharini sana na hizi NGOs zimetumwa kutuvuruga. Alisindikizwa na Mkapa mpaka bungeni akasema maneno hayo, kwa sababu ya Moi kuwa na matatizo yake Kenya, ambao walikuwa wanamsumbua sana.
kapa
Akaja akazungumza pale na akatoa hotuba kweli ya kutisha juu ya NGO, yaani kwamba mkienda huko mtapotea kabisa.
uoni
Hiyo ni moja. Ya pili ni NGO zetu ambazo zilikuwa zinafanya kazi nzuri, Haki Elimu kwa mfano.
ya
Mimi nilihusika sana na Haki Elimu. Tukapigwa marufuku, haturuhusiwi kusema, haturuhusiwi kuweka matangazo kwenye television na radio na nini. Tukafungiwa kabisa, shughuli za Haki Elimu zikawa hazifanyi kazi. Na wakati fulani nilikuwa mwenyekiti wa Haki Elimu pale, na nikawa najiuliza hivi, watu wanaposema kwamba shule zetu zina hali mbovu, inachosha watoto, hali vyoo hakuna nini, kuna kosa gani? Hiyo ni moja. Nyingine ni BAWATA.
BAWATA.
BAWATA ikafungiwa, ikaenda mahakamani, alikuwa ni Mama Tibaijuka na mwanasheria wake Issa Shivji. Ikashinda kesi ya kwanza, mahakama ya kwanza, ikashinda mahakama ya pili, ikashinda, tunakwenda juu mpaka mahakama ya mwisho, ikaambiwa kwamba imeshinda. Lakini serikali bado ikawa ni inafanya jeuri kwamba hata maamuzi ya mahakama Hayana maana. Hakuna ukinzani katika mitazamo ilikuwa ikitumika wakati huo. Mama Helen, unasemaje? Maana alichosema ndugu Akilimali hapa, Mama Akilimali, sawa, lakini hiki vile vile ni sawa, ni kweli vile vile.
Ni sawa.
Ni nini kiwa kinatokea?
Na mimi nilikuwa nataka kuongezea katika vitu ambavyo vilianzishwa alafu uendelezwaji wake. Kwa mfano, tulifurahi sana tulivyopata Tume ya Haki za Binadamu.
Mm.
Tulifurahi sana kwa sababu tulifanya kampeni kama anavyosema, tulienda bungeni tukaongea, hata tulipeleka rasimu ambayo ilikuja kugeuzwa kuwa hiyo sheria ya nani, sheria ya tume.
Sure.
Tume ikaanza kazi yake vizuri, bahati nzuri ikampata mwenyekiti mahiri Jaji Kisanga, na mtihani wake wa kwanza ulikuwa ile kesi maarufu ya wananchi wa Nyamuma ambao mkuu wa wilaya aliamua kwenda kuvunja nyumba zao na kuwafukuza, kuwaambia ni Wakenya, lakini bahati nzuri tukawasaidia wakaenda tume. Tume ilitoa uamuzi wake vizuri sana kwamba wale watu wameonewa na watakiwa warudi. Na mwanasheria mkuu katika serikali ya Mheshimiwa Mkapa alisema hawata, yani alidharau yale manani ya tume, maamuzi ya tume aliyadharau kabisa. Na sikuona hata rais kama alivyosema watu waliokamatwa pale warudishwe, sikuona hata na yeye pia akisema kwamba tume haiwezi kukosewa heshima hivi, mpaka Jaji Kisanga akasema anamwachia Mungu. Kwa hiyo hata hizo mambo kama hayo ya BAWATA yalitokea kweli, kuna mambo yaliendelea, BAWATA ikashinda, lakini uamuzi haukuheshimika. Lakini hata hao vyama vya siasa wakitusikiliza hapa tunapoongea, wanaweza wakatuambia sisi ni wanafiki, kwa sababu hawakuwa wameenda kirahisi namna hiyo. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Mrema alipigwa mabomu kule Moshi ya machozi kule. Wasira atakumbuka hapo UN hapo Matasalamat Building walimwagiwa maji ya, unaona. Kwa hiyo hivyo vyama havikuwa vinastahili kwa urahisi sana. Palikuwa na mimi wakati ule sikuona shida sana, kwa sababu ilikuwa ndio vitu vinaanza, labda hawajavizoea, kwa sababu tulikuwa na mfumo wa vyama vingi huko nyuma, ukafa ghafla tukajishtukia tuna mfumo wa chama kimoja, afu watu walitishwa sana kuelekea mfumo wa vyama vingi.
Kama kimoja.
Mnakumbuka watu walikuwa wanaonyeshwa picha za Rwanda kwamba hivi vyama vikianza mtakuwa kwa hiyo watu wakawa wana hofu.
Kama
Kwa hiyo kwa ile miaka ya mwanzo tulikuwa tunatoa, wazungu wanasema benefit of the doubt, lakini sasa mfumo tumeuweka wenyewe kwenye katiba, alafu wale waliomo wanaonekana kama ni mahaini kwa kupigwa kama walivyokuwa wanapigwa, wanamwagiwa maji, yani hiyo nani, bomba la maji ya kumwagilia kuzima moto, anazimwa, ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaharibu ile demokrasia ambayo tayari ipo kimfumo, ipo, lakini sasa unakuta watu wanavyohangaika na hata hao wa vyama hivyo vya visivyo vya serikali. Na kuanzia pale alipokuja Moi ndio hali ya kutokuwa na imani na mashirika yasiyo ya serikali kwa kama umeanza kufikia mpaka hapa tulipo sasa. Nadhani ilianzia pale.
Guruli, nasikia unasikiza mambo ambayo huyajui wewe, ulikuwa bado kindergarten nadhani.
Na kabisa kabisa. Mambo makubwa, lakini mengine nimesoma soma sasa, hao walikuwepo kabisa. Nashukuru, nafikiri ni mwanzoni Mama Gema amesema vizuri, lakini awamu ya tano, awamu ya Mkapa 95 ya tatu ilitakiwa kustawisha, kumwagilizia, kupiga bustani misingi ambayo ikwishawekwa. Juhudi hizo hazikuwa kubwa na wala hazikuchukuliwa kwa nguvu sana. Mrema, Dedeni Mrema, sio huyu, yule wa 95 aliwahi kutoa mfano fulani na naomba nimnukuu. Alisema mazingira ya siasa tuliyonayo kwa sasa, uwanja tunaochezea una mbigili na kuna timu mbili. Bahati mbaya sana kuna timu moja imepewa viatu, nyingine haina. Sasa mazingira kama hayo yakuwa yanaonyesha kabisa kuna mazingira ambayo hayako sawa katika nani.
Na ndio maana mwanzoni nilisema awamu ya tatu ya Benjamin Mkapa, kwa sababu ndio awamu ilikuwa na ilirithi mfumo wa vyama vingi vya siasa na kwa vitendo, kwa maana uchaguzi, ilitakiwa iweke mifumo au kuendeleza ile mifumo thabiti ya kuweza kutotengeneza mazingira ya kurudi nyuma kwa vyovyote vile. Nitatoa mifano miwili. Kila alichokieleza humu mzee Mkapa kwenye hiki kitabu ndicho kile alichotakiwa kifanye katika awamu yake. Inawezekana ni bahati mbaya, kwa maana kulikuwa na mambo mengi, lakini ukiangalia kimantiki alichokieleza ndio kile, ndio ustawishaji mwenyewe. Kwa mfano, kwenye hiki kitabu Rais mstaafu anasema uwepo wa tume huru ya uchaguzi. Hii ndio mifumo ambayo mimi nazungumzia ya kulinda demokrasia, kwa sababu haijalishi nani atakuja, awe fulani au fulani, kukiwa na mifumo taasisi ambazo ziko imara, hata huyo mbovu atalazimishwa kufanya vizuri.
Demokrasia.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo analoliota leo au aliliota siku chache kabla baada ya kuondoka madarakani, alitakiwa alifanya na alikuwa na fursa hiyo. Sababu ni moja kabisa kwamba yeye ndio ameingia kwenye uchaguzi wa vyama vingi na purukushani ya mawazo na nini, na uzuri alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kushindana kwa hoja na mawazo, na hakuweza kuwa mwogopa kutoa hoja. Lakini ushahidi mwingine ambao anautoa kwenye hiki kitabu ambacho bahati mbaya awamu yake hakuifanya, lakini nadhani alitakiwa ifanye, ni ile anasema humu tatizo tulionao katika democratization process ni kwamba chama kimoja kilichopo madarakani CCM bado kina nadharia ya kwamba kiko chama kimoja. Kwa hata ushindani wa siasa, matendo, tabia, huruka na kila kitu kinajisahau. Hili linamkera. Kukereka huku very fine. Tulitaka tuone kwamba ilitakiwa ianze kipindi kile ambacho alikuwepo, kwa sababu alikuwa na hiyo fursa. Sasa kwangu mimi ukiniambia democratization process sio watu kuruhusiwa kuandamana tu, mimi haiwezi kuishia hapo. Democratization process ni kuweka mifumo, misingi thabiti ya kuweza kulinda haki hizi za watu ili ajaye asiweze kuibomoa. Na ndio maana ya urithi na kurithisha mifumo ya kitaasisi. Leo tunasema Brother Johnson ametoa mfano mzuri sana. Alianzisha TRA. Waliokuja wamerithi, wameifanya kuwa vizuri, inakusanya mapato vizuri. Ilishindikana vipi katika hili ili kuimarisha mfumo huu kama tumeukubali? Otherwise Mama Kilimani uniambie tuliingia kwenye huu mfumo kwa bahati mbaya, mimi nitakubali. Lakini kama tuliridhia kwamba tunatakiwa tuna mawazo ya gongane ili tupate kitu kile, manake alikuwa na fursa kubwa sana ya kuyafanya aliyoyaandika kwenye kitabu. Kitu kizuri kwake ambacho mimi nafikiri anatakiwa pongezwe sana, walau kukumbuka haya kuyafanya.
Kukubali.
Kukumbuka hakuyafanya na kukubali hakuyafanya. Mauaji ya Zanzibar kwa mfano ni jambo ambalo ameandika kwenye kitabu chake linamkosesha usingizi. Sasa hiyo kwa kweli nafikiri ni swala ambalo anatakiwa pongezwe sana, kwa sababu maamuzi mabaya yanayokuja kwa wakati ni mazuri kuliko maamuzi mazuri yaliyochelewa. Mimi ndio mtazamo wangu.
Johnson, umesikia hii? Hapa kuna kitu ambacho wenzetu hapa wanasema unaweza kuwa na nia, labda nia njema ya kutangaza kwamba na nia njema, na ukasema kabisa kwamba mimi na nia njema ya kuwafanyia hiki na hiki na hiki na hiki, lakini matendo yako kukawa na nakisi ya kufuatilia ile nia njema yako, kuna deficit katika implementation au operationalization ya hicho ulichokisema mimi nataka kukifanya. Unadhani kwamba Mkapa alikuwa na tatizo hilo, labda schizophrenia, kwamba huku anataka hiki lakini huku anataka kitu kingine ambacho ni tofauti na labda kinakinzana na hicho ambacho alisema anataka kukifanya?
Nashukuru Jenerali. Mimi nafikiri kuanzia pale mwanzo ulisikia nikisema kwamba inaonekana wakati wa Nyerere nchi ilikuwa inaendeshwa kwa hiyo nia njema, lakini Lakini baadaye ikaonekana hii njia nia njema ni bora tuiwekee utaratibu, kwa sababu anaweza akatokea mtu huku katika hiyo hiyo concept ya nia njema akafanya ya kwake kwa maslahi yake, na wakati mwingine yakuwa ni ya kuibomoa nchi kabisa.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo aliliona. Sasa tukija kwenye particularly kwenye democracy, mimi nina mashaka kama kweli alipenda hiyo political space ambayo unaisema. Nina mashaka kama alipenda sana, kwa sababu sio tatizo lake mwenyewe, ni tatizo la wana CCM wengi kwa kweli. Kama chama tawala na mashaka kama wanapenda sana huu ushindani wa vyama vingi, na mashaka kama wanapenda sana. Na fikra ambazo naziona ni kwamba kuna hardware na kuna software katika democracy. The software part is very difficult. Ni sehemu ya sijui software ni nini kwa Kiswahili niseme. Hardware ni kile kitu chenyewe unatengeneza, mfumo ule unasema kwamba sasa tumekubali tuko kwenye mfumo wa vyama vingi.
Sawa sawa. Ni kama box.
Sasa kama box hivi na kusema sasa jamani tunaelekea huku.
Yes. Ndio.
Lakini sasa ile kutembea ndo software part of it.
Mm. Operations.
Sasa je, mnatembea kile mlichokitengeneza au mmekitengeneza lakini mnachokitembea kiko tofauti? Sasa wakati mwingine inawezekana kabisa mtu akawa anatembea kwenda kwenye eneo sahihi, lakini sio kwenye njia sahihi. Hichi ndicho nachokiona. Watu wanatamani bado ile nia njema ndio iaminike, kwamba bwana, sikiliza, tunaelekea kule mnapopataka, lakini sio lazima tupite huko, sio lazima tupite kwenye hii njia ambayo tumeitengeneza. Sasa wakati mwingine kweli ikitokea bahati mkawa na mtu mwema, kweli atawapeleka hata kama hatapita kwenye ile njia, lakini atawapeleka kule mnapotaka kwenda. Lakini sasa ikitokea bahati mbaya yule mtu akawa sio mwema, akawapeleka njia nyingine, na nyinyi mmeshakubaliana kwamba tutaiga mwendo wake, hatutaiga mfumo tuliowekewa, matokeo yake ni mabaya. Kwa hiyo sustainability, kudumu kwa kile kitu inakuwa sio kizuri sana. Mimi nitasema kwa mfano, kuna watu wengine jenerali, kwa lugha ya demokrasia wamefanya mambo mabaya kwenye nchi yetu, kwa lugha hiyo kabisa ya demokrasia, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo viko kwenye siasa ni uwezo wa ushawishi. Kiongozi akiwa charismatic kama vile alivyokuwa Mwalimu, alafu akawa na nia njema, taifa linabarikiwa, mnastawi, hata kama ni maskini, lakini bado mna amani, mna furaha, mnaitana ndugu, mna you know.
Ndio.
Lakini ikitokea
Huwa nasema mnaweza kuwa na furaha hata pale ambapo hamna raha.
yes,
Mm.
lakini ikitokea sasa kuna mtu ana hiyo nguvu ya kuweza kushawishi watu, alafu akawa mbaya kwa kutumia hiyo hiyo demokrasia, mtamwona kweli tuna kiongozi mzuri, lakini akawapeleka chaka, akawapeleka njia ambayo sio sahihi, na kama taifa likakosa mwelekeo. Kwa nafikiri kuna hiyo balance ambayo ni muhimu kuipata kati ya hardware na software ya democracy, kati ya hicho kitu cha kusema tumeweka mfumo na sheria na ile nia ya wale ambao ndo players katika ule mfumo mzima kuhakikisha kwamba wanaleta kitu kilicho bora. Kwa hiyo kwa upande wa mzee Mkapa aliweka mfumo. Of course mfumo wa vyama vingi ameukuta, lakini hakudisturb kwamba tunaua vyama au aliacha uwepo, lakini na mashaka kama yeye pamoja na wenzake walikuwa wanauamini mfumo wa kidemokrasia hiyo ambayo inasemwa kutoka magharibi.
Mm. Aliupenda.
Huenda ni haya mambo ya kusema kwamba sasa wakubwa kule Washington wanataka hili jambo liwepo, kwa hiyo akahakikisha kwamba linakuwepo kwa sababu linatakiwa ili kuweza kupata msamaha labda au kupata hivi, hili jambo linatakiwa liwepo, lakini nia ya dhati kwamba kweli tunataka sasa ustawi wa demokrasia katika maeneo mbalimbali ikawa tena si jambo la uhakika sana. Hili ni sawa na kwenye familia, baba anasema mimi nampa mke wangu nafasi, lakini kiukweli kile ambacho mama anatakiwa aseme, anatakiwa aambiwe kwanza huku bwana, msimamo wetu pale ni huu. Kwa hiyo akienda Ndo hii sasa ambayo brother anasema kwamba Mrema wa sasa na Mrema wa ya.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati unaambiwa ni demokrasia, lakini ambayo tunaiangalia kwa makini na mashaka. Kikubwa ambacho tuendelee kuomba ni kwamba ni muhimu sana kuwa na ukomavu wa kuweza kukubali kukosolewa, naita constructive criticism, na kwa heshima na kuheshimiana, mawazo hayapigwi rungu. Ni muhimu ufike wakati ambapo kama taifa sasa tutachukua huo mwelekeo, na tusiwe na vyama vya ubabaishaji, kwa sababu kuna vyama vya ubabaifu.
Exact.
Na sasa kama sasa hivi tunavyoona tunashangaa, lakini tuseme tu, itoshe kusema kwamba tunahitaji mawazo mazuri ya kulijenga taifa letu bila kujali upande mawazo hayo yanapotoka. Maadamu hawa ni Watanzania wanatoa mawazo mazuri, ni muhimu sasa kusema kwamba mfumo wa demokrasia uwepo kwa ajili hiyo, kwa sababu unajua ukisema kwa mfano uwajibikaji kama sehemu ya demokrasia, Mzee Mkapa waziri wake wamejiuzulu, Simon Mbilinyi profesa, waziri wake wa fedha na naibu wake Hans Kitine, unafahamu kwa kashfa ile ya kumpeleka mke wake kwenye matibabu ya North America ambayo ni ya kughushi, ameainisha huo
Idi Simba.
Idi Simba.
Idi Simba yeah. Kwa hiyo kwa sehemu ya moja ya upande wake kama kiongozi na kusimamia uwajibikaji, Rais Mkapa alikuwa a nonsense guy. Alikuwa bold, alikuwa mkali, na kwa upande wake aliweza kusema kwamba okay, vitu ninavyoviamini mimi vizuri ni hivi viende, vibaya hivi viweke pembeni. Na kwa kweli hata yale ambayo hakuweza kuyafanya aliyasikitikia sana. Kwa mfano, siasa za Zanzibar. Siasa za Zanzibar ni ngumu. Yaani tunapozungumzia swala la muungano kwenye taifa letu, ukigusa siasa za Zanzibar wakati wote ni swala gumu. Namna ya kudili na swala la siasa za Zanzibar yanahitaji hekima kubwa, na wanaomwamini Mungu waende hata kwenye maombi, ndio unaweza ukadili vizuri na siasa za Zanzibar. Lakini kwa kutumia hii chemistry ambayo tumeitengeneza maabara tukaisema sasa ika apply Zanzibar, siasa ya Zanzibar ni ngumu sana, na matokeo yake alijutia kwenye mambo kadhaa ambayo yalitokea kwenye siasa ya Zanzibar. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tunahitaji huo mfumo wa kuweza kukubaliana na kupokea changamoto ambazo zinatukosoa. Sasa ukiangalia kwa mfano, anazungumza kwamba hakufanya vizuri sana kwenye maeneo moja mbili. Hivi kama angekuwa ametengeneza mfumo mzuri wa kumshtua, kwa sababu hata kwenye uwanja, kwenye mpira kuna ile inaitwa half time.
Yeah, absolutely. Absolutely. Mm.
Half time ni wakati ambapo wachezaji wanatakiwa waende kule wakakae na makocha wao warekebishwe, na ikiwezekana kwenye awamu ya pili wanapokuja uwanjani hata mabadiliko yanaweza yakafanyika mle mle ndani.
Kujisaili. Mm. Yeah.
Bwana wewe hebu pumzika sasa hivi aingie huyu, alafu mfumo tunaubadilisha utakuwa hivi. Lakini ni kama ulikuwa unaweza uka observe au ukaangalia kama kocha na ukawa na benchi la ufundi ambalo linaweza kukusaidia kuona, na hata mashabiki wanaweza wakakusaidia kuona kwamba mchezaji fulani hafai leo, hayuko kwenye mudi. Kwa hiyo ukirudi ndani unabadilisha mchezo. Lakini kama tutakuwa hatukubali, tunafikiri kwamba mawazo nilionayo mimi yanatosha na hayahitaji editing, utajikuta unakuja kugundua mwishoni kabisa, kwa sababu wale ambao walikuwa wakushtue, umeshasema uwanjani, jamani, hatutaki mashabiki, kwa sababu watasema hey, kwa mimi nitajua kama mchezaji fulani hafai au anafaa, mashabiki wataondoka. Utasema kama mimi kocha sihitaji benchi la ufundi, ondokeni benchi la ufundi, ninatosha mwenyewe kuona. Sasa utajikuta kweli umerudi, kuna makosa, kuna mapungufu na hautajua na hautarekebisha, na utakuja kwenye awamu ya pili ya mchezo ukiwa haujui makosa yako wapi na wapi panahitaji kufanya marekebisho, na mwisho wa siku mpira unakwisha, ukirudi nje ya uwanja ndo unasema kumbe kuna sehemu fulani kulikuwa kuna makosa lakini sikujua, inakuwa too late.
So, asante, asante sana Johnson. Neno la mwisho.
Mimi sio neno la mwisho as such, lakini ninataka tu
Tunamaliza, tuna wrap up, tuna wrap up.
tuna wrap up. Okay, mimi tu niseme kwamba ni kweli yanayozungumzwa, labda tuangalie vile vile katika utendaji wa sisi wenyewe tumeichukuliaje democracy as such.
Bado narudi kwenye swala hili tulilolizungumzia la demokrasi. Ni lazima kurudi ni utaratibu gani? Si ndio maana tunasema wanaharakati tuna strategy. Tuna strategy ambazo pale unapoweza kuona kwamba labda hapa hutavuka unatumia njia gani. Lakini tukumbuke vile vile alipoingia, alikuwa ameingia yeye sio mpenzi aliyokuwa wa watu wengi, na asilimia iliyomchagua inaonyesha. Kwa hiyo ni mtu aliyeingia kukiwa bado kuna mambo ambayo sio ya watu hawakuwa pamoja naye. Mimi ninaona kama kiongozi, usipotembea na wenzako, hata kama unayo demokrasi, hata kama unasema kwamba unatekeleza demokrasi, bila kutembea na wenzako haiwezekani. Kwa hiyo nafikiri kulikuwa na struggle ambayo anaifanya, ambayo kwa upande mwingine kulikuwa na sehemu ambazo zinamkwamisha, na hizi ndio zilizokuwa zinatakiwa kuwa na umoja katika kule kutekeleza hii. Sasa tuseme nini mwisho wa siku? Yeye mwenyewe kama anavyosema kwenye kitabu, sijakisoma sana, lakini watu wamekitafsiri kwa maneno machache. Mengi anayoeleza ni magumu, ambayo mambo ambayo hakuweza kuyatekeleza, ambayo angeweza kuyatekeleza. Na kwa mtazamo huo, nafikiri hiyo miaka ya mwisho alikuwa na nafasi, miaka ya mwanzo asingekuwa na nafasi kwa sababu ndio anajiweka katika yale mazingira ya kukubalika au ya kutokukubalika na kadhalika. Lakini mambo mengine tunasema ni kama tunavyowaona wanaume na mfumo dume. Sawa, sisemi wanaume wote, lakini tunavyoangalia tu mfumo dume katika jamii.
Tuna general.
Mfumo dume katika jamii ni kwamba kile unachokiona wewe kinakufanya usahau kwamba mawazo ya pembeni yanaweza yakakujenga. Kwa hiyo sio kwamba hakupata mawazo ya pembeni, lakini ni kwa nini mimi bado nasema kwa sisi, kwa vile vitu ambavyo sisi tulivishika vya kukimbizana na, kama walituona kwamba haka ni ka civil society kadogo tu, hata akawezi kuleta mabadiliko, lakini sisi tuna rekodi kwenye uchumi, tumerekodi amefanya kitu kizuri kwenye hata empowerment ya women, amekubali kusaini ile mikataba, lakini akaja akatekeleza kabla hajaondoka ya Beijing tuliyosema yakaingizwa machache, lakini vile vile hata uongozi akaacha asilimia angalau 30 ya wanawake ikiwa kwenye constitution kabisa kwamba itatekelezwa. Kwa hiyo kwa mimi bado nitamtetea kwa vile ambavyo tulivyokuwa tunatetea sisi na kwa jinsi ambavyo tumeweza kuingiza, lakini tukiwa tena ni kagrupu kadogo tu. Sasa unapokwenda kushika mambo ya mihimili pale, ndipo unapoweza kuona matatizo mengine. Lakini mimi nafurahi, nimesema hata mimi kwamba yako mengi ambayo hayakufurahisha, lakini ni kwamba tunaangalia kati, ukiweka mizani kwa sisi yale tuliyokuwa tunapigania, tunasema kwa wakati wake sisi tuliweza kufanikiwa kuliko wakati huu ambao hata sauti yangu haiwezi kutoka hata hapa napozungumza, labda sio sahihi hata kuzungumza. Kwa hiyo mimi nafikiri
Funga mdomo.
Itatoka tu, itatoka tu, itatoka tu.
itatoka. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa ujumla wake, kama marehemu na kama a civil society niliyeshikilia swala hasa la jamii, mahitaji yao, uchumi, mimi naona alitusaidia.
Na yale mabango yako yale.
Mabango yale mabango yangu mimi niliyafikisha.
Yale mabango yale.
Kwa World Bank.
Nimeyafikisha.
Tena Guruli.
Na mimi maneno mawili, ukishindwa kubarikiwa kupata mtoto, basi andika panda mti. Ukishindwa kupanda mti, andika kitabu. Huyu mzee ametuachia kitabu ambacho halisi mimi naona ndio Mkapa. Yule Mkapa wa 95 mpaka 2005, huyu ndio Mkapa halisi.
Kwa hiyo.
Kwa hiyo kwa tafasiri ya Mkapa halisi kabisa ambayo tunatakiwa kujivunia ni rejeo la hiki kitabu. Ametuachia urithi mkubwa sana sana, na tafasiri ya jumla ni kwamba hata wanaopotea huwa na kiongozi anawapeleka huko. Sasa huyu ametuonyesha vizuri. Asante sana.
Helen.
Mimi nafikiri tumeongea vizuri.
Na nimekuwa naangalia sana ulivyozungumzia swala la nia ya kisiasa. Nadhani sitapenda kumlaumu huyu ndugu peke yake kwenye nia ya kisiasa, hasa kwenye mfumo wa demokrasia ambayo tunajidai kwamba ni demokrasia ya vyama vingi, haipo. Na ndio maana hata wakati nadhani mwaka ule wa kabla ya 95 tunapojipanga kwenye vyama vingi, walikuwa wanasema jamani, tuanze kwanza na katiba, tuanze na katiba, lakini hamna mtu aliyefuatilia, kila mtu anataka kwenda magogoni. Na huyu ndugu alijaribu kutupa ile white paper ambayo sisi nia ilikuwa tupate katiba. Tumekuja kujaribu kupata katiba ikashindikana. Mimi nadhani turudi hapo, tujaribu kuwa na katiba mpya itakaofumua, tuwe na hali halisi, kwa sababu kama alivyokuwa anatoa mfano wa ule mfumo kwamba tuna box liko hivi lakini tunaenda hivi, ndio tulivyo sasa. Katiba yetu inaongelea habari za mfumo wa vyama vingi kwenye ibara ya 3 tu sehemu ya kwanza. Vingine vyote hivyo ni mfumo wa chama kimoja.
Hakuna.
Sasa haiwezekani huo mfumo, nawaonea huruma sana hao waliojikita humo, sababu watakatwa tu, ni kama vile umeenda kushika propela ya nani?
Unataka kusafiri au shika?
Ya ndege.
Propela ya ndege
Propela ya ndege ambayo inakukata.
itakukata.
Asante, nashukuru sana Mama Helen Kijo Bisimba, Mama Akilimali Gema na Johnson Minja, Bwana Guruli Kashinde kwa michango mliotoa. Safi sana. Nadhani mwanga mkubwa umetolewa hapa katika swala hili la maisha na kazi aliyofanya marehemu Benjamin William Mkapa, na nadhani kwamba watazamaji wetu watakuwa wamenufaika sana kwa michango hiyo. Nakushukuruni sana.
Asante.
Asante, kushukuru.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Naomba tuwe pamoja katika kipindi hiki cha JeneraliOnline sehemu inayokuja. Kwa sasa hivi, kama umependa haya mazungumzo, basi like, acha comment, share na usisahau kusubscribe. Asante sana na kwaherini.